Karibisha sana mpenzi mtazamaji katika kipindi cha Maadili na Kizazi Kipya ambacho hivi sasa kiko hewani, na ninakuomba sana uwe nasi mwanzo hadi mwisho. Karibu sana. Mpenzi mtazamaji, mada yetu ya leo inasema faida za mtandao. Yaani kwamba katika mtandao matumizi yake ziko faida. Sasa basi, hebu tuwasikilize baadhi ya wananchi wana yapi ya kutueleza, wana faida wanazozipata na ni faida gani. Karibu sana.
Simu inasaidia vitu vingi sana, kama kuwasaidia wazazi wangu kijijini, nikitaka kuwatumia pesa inasaidia kuwatumia pesa wazazi wangu, na vile vile kuna mambo mengi katika simu ambayo unayapata, kama vile nikitaka kuzungumza na watu ambao wako mbali kama nje ya nchi hivi. Kwenye mazingira ya kazi zangu, simu ni kama biashara. Nikiwa na simu vitu vingi naweza kuvifanya kupitia simu. Hata kazi yangu naweza kufanya kupitia njia ya simu. Naweza kuwasiliana na wateja wangu mbalimbali kwa njia ya simu. Watu wengi, wateja wengi mtu unawapata kupitia mtandao. Mtu anaweza kutafuta yuko sehemu mbali, njoo ufanye kazi fulani, unaweza kwenda kumsaidia kupitia njia ya simu.
Kwa upande wangu, faida ya kwanza naweza kuipata kupitia mitandao, narahisisha baadhi ya huduma zangu binafsi ambazo nahitaji kuzifanya, kwa mfano huduma za kifedha, vile vile naweza kutoa, nikaweza kufanya mitandao ndani na nje ya Tanzania katika kuingiza na kutoa biashara zangu. Vile vile mitandao inarahisisha kupata mizigo inayoingia na kutoka, vile vile tunawasiliana kwa njia rahisi zaidi. Vile vile mitandao inanisaidia katika kufanya manunuzi au kulipia huduma zingine za kijamii, kwa mfano huduma za maji, umeme na vitu kama hivyo.
Kwa mimi hapa binafsi, faida ya kwanza nayoipata katika mtandao kutokana na shughuli zangu nazozifanya, kwanza unanisaidia ni kwa namna moja ama nyingine kuweza kurepresent kazi zangu kwenye social network, mfano Facebook, Insta, nikitumia WhatsApp vile vile kwa watu wenye namba zangu kuweza kuona kazi zangu zile nazozifanya mimi.
Mimi kama kijana, simu ina faida nyingi sana kwa upande wangu. Kutokana na biashara yangu ninayofanya, baadhi ya wateja wanapatikana kwa njia ya simu, wanaponipigia, vipi, kwa mfano, vipi upo hapo saluni, una wateja, nataka kuja, natumia simu. Baadhi ya kazi zangu na posti kwa njia ya Instagram, mitandaoni, zinaonekana, hiyo simu hiyo hiyo inanitafutia wateja.
Faida ya mtandao unaotumia kwangu mimi, kwanza unanirahisishia katika mawasiliano na ndugu zangu, jamaa na marafiki. Alafu vile vile pia katika huduma za kutuma pesa iza hapa ndani ya Dar es Salaam au nje ya mkoa kwa wazazi wangu, unaona? Yaani ni jambo ambalo linanirahisishia sana, ni tofauti na mambo ya zamani yale hadi utume barua, si ufanye hivi, unaona? Lakini kwa sasa hivi kwa kweli yani very simple yani.
Mpenzi mtazamaji, tumewasikia wananchi wametueleza faida za mtandao wanavyozifahamu wao. Sasa basi, hebu tuwasikilize wasemaji wetu wa leo ambao ni wa kutosha kwa kweli. Baadhi yao ni mabloggers, wana blog zao, wengine wana online TV, na ni watu ambao bila mtandao wanakuambia kwamba shughuli zao haziendi. Hasa wanatugusia hapa faida za mtandao na mtandao unawasaidiaje wao ama unawanufaisha wao kwa namna gani katika shughuli zao za kila siku. Hebu tuwasikilize tafadhali.
Matumizi chanya ya mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa naona ni kisima cha maarifa, ni mahala ambapo ukiwa una malengo, kitu gani unataka kukitumia katika mitandao ya kijamii kukipata. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna maarifa mengi. Naweza kusema katika miaka zaidi ya 20 ikiwa katika mitandao ya kijamii, kuna mengi nimejifunza ambayo unaweza ukalinganisha na degree kadhaa za chuo kikuu. Sasa ni namna gani mtumiaji yeye mwenyewe anaamua, ana focus, anaangalia kitu gani. Wakati mwingine unajiuliza bila mtandao shughuli zangu zingekuwaje? Siku moja tu usipokuwa mtandaoni, unaweza ukaiona hasara kubwa unayoipata. Kwanza Yale mahusiano, contacts na watu. Kazi zetu sasa hivi zipo kwenye viganja vyetu. Unafanya kazi nyingi kwa kutumia mitandao, simu. Kwa hiyo ufanisi wa kazi umeongezeka, kwa sababu mimi naamka nasikiliza redio, nikitaka kusikiliza redio za ndani kujua kinachoendelea. Si lazima uamke asubuhi kwenda kufuata gazeti. Sasa unaweza ukayasikia magazeti yanasomwa. Maswali mengi tunayojiuliza wanadamu yameshaulizwa na watu wengi huko nyuma, na hata mtandaoni maswali hayo ukiuliza swali hilo hilo unalikuta hilo swali na yakuta majibu yake, aina mbalimbali ya majibu. Kwa hiyo maswali mengi yapo tayari na majibu mengi ya maswali yetu yapo mitandaoni. Sasa ni jukumu lako wewe unayeyasoma yale majibu kuweza kupambanua, utumie hekima zako, busara zako kuona kama jibu hili na hili linafanana au kuna utofauti. Lakini pia isitoe kwenye kusoma vitabu vingine ambavyo vitatusaidia kuweza kulinganisha yale ambayo tunayaona mitandaoni. Lakini leo nikiwa na Mjengwa YouTube channel, Mjengwa Online, nina wafuasi wangu, watembeleaji wangu, na wao nao wana watu wao. Kwa hiyo nikiwa na jambo ambalo nataka kulisema, liko sahihi tu, halivunji taratibu zozote, lina uhuru wakati wowote ule wa kurekodi na kurusha kwenye YouTube channel yangu mimi Mjengwa Online. Lakini pia nina mtandao wa Facebook ambao una wafuasi wengi, zaidi ya 15,000. Ni watu wengi, kwa maana hiyo wale pia unawafikia katika ujumbe ambao na wao pia wana watu wengine, kwa sababu mtandao ulivyo siri yake ni kwamba katika 100 wale unaowafikia na wao pia labda wana, kila mtu ana watu 100 wengine. Kwa hiyo kuna mmoja au 10 wengine watafahamu kile ambacho wewe umekisema. Kwa hiyo katika uhuru wa kujieleza umekuwa mpana zaidi. Mitandao ya kijamii kwa maana hiyo ina nafasi, ina nguvu, inatupa sauti. Ushauri wangu kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii, waione kama ni fursa ya kujifunza, ya kupata maarifa mbalimbali ya kidunia. Kama ulikuwa uwezi kuoka chapati, unaweza ukajifunza kupitia mtandao wa kijamii. Wengine walikuwa wanaona aibu kusema kwamba hawezi kutengeneza kupika pilau, anaweza akajifunza kupitia mtandao wa kijamii. Kwa kutumia YouTube channel unaweza kujifunza vitu vingi. Vingi viko kwenye mitandao kwa ukivitumia vizuri.
Kwa mtazamo wangu mimi, matumizi chanya ya mtandaoni ni kufanya kazi za mtandao ambazo kwanza zinaweza zikakupa faida, zikakupa kipato, lakini zikakupa habari, lakini pia zikatoa habari za kuelimisha, zikatoa pia habari za kuonya, lakini mbali zaidi pia ni kitu ambacho kinarahisisha sana mawasiliano kwa haraka zaidi kuliko mawasiliano mengine yoyote. Kwanza kabisa mtandao umenifanya nifanye kazi zangu, nipashe habari, kwa sababu mimi ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo ninapopata habari na upasha umma, naipasha jamii kwa haraka zaidi kwa kadri ambavyo inawezekana. Lakini pia mtandao ukienda kwenye mawasiliano ya labda mawasiliano ya kawaida, kwa mfano simu, kupiga simu, kutumia mtandao, mfano hizi huduma za kifedha, imesaidia pia kwamba mtu unaweza ukawa uko mbali lakini unahitaji fedha, ukapata fedha yako kupitia mtandao bila shida yote. Bila kuwepo kwa mtandao, kwa vile vile ingekuwa ni ngumu namna ya kufanya shughuli zetu, kwa sababu ukiangalia sasa hivi kila taasisi, kila shirika, kila kampuni, kila idara za serikali, za binafsi, za kila kitu ni mtandao tu. Yaani mtandao umecentralize kila kitu kinafanyika kwa wakati mmoja. Kwa upande wangu mimi inanisaidia sana kwa kazi zangu, zimekuwa rahisi sana. Mimi naweza nikakaa, kwa mfano kipindi cha corona hiki, watu tumejiweka ndani, unafanya kazi zako zinakwenda kama kawaida. Mtandao pia ni mzuri, lakini pia ni mbaya ukiutumia vibaya. Ukitumia vibaya unaweza ukajiangamiza mwenyewe, unaweza ukaangamiza nchi yako, unaweza ukaangamiza taifa lako, unaweza ukaangamiza kampuni yako. Unaona? Kwa hiyo watu wanatakiwa watumie mtandao vizuri ili kuleta faida zaidi kuliko madhara. Ni kweli kwamba wakati mwingine kuna makosa ya kibinadamu, lakini watumie mtandao kwa faida ili kuwafaidisha, kuwaendeshea maisha yao, kuleta faida kwa taifa, kuleta faida kwa Watanzania wote na kuleta faida kwa watu wote ambao wanatumia mtandao kuliko kuwaletea madhara.
Matumizi chanya ya mtandao ni mengi, mojawapo ikiwa ni pamoja na kupata taarifa kupitia katika mtandao, lakini pia kutuma taarifa kwamba Unatuma taarifa, barua pepe, unatuma wakati mwingine hata picha, unatuma video. Na hata wakati mwingine kutokana na teknolojia ilivyokuwa ni kwamba hata matangazo pia sasa tunayapata kupitia katika mtandao. Kwa hiyo hayo tunaweza kuyahesabu kwamba ni matumizi chanya ya mtandao kwa sababu yana faida pia. Na nyongeza pia hapo ni kwamba kutokana na matumizi chanya haya ya mtandao yamekuwa na faida nyingi sana. Na nikitolea mfano hasa zaidi, mtafiti wa masuala ya mitandao ya kijamii wa kimataifa anaitwa Neil Patel. Neil Patel anasema kwamba ifikapo mwaka 2021 kwa sasa tutegemee kwamba idadi kubwa zaidi ya watazamaji, wasikilizaji, watu wenye kutumia zaidi mitandao watahamia katika mitandao ya kijamii ile ambayo inahusisha ripoti zake na video, kwamba asilimia 82 zaidi ya watazamaji ya wasikilizaji watakuwa wakihamia katika mitandao ya kijamii na hususan watakuwa wakiangalia zaidi matukio yenye kuhusisha video. Na hii inaonyesha nini sasa? Inaonyesha kwamba ni wakati wa kujiandaa kwamba katika teknolojia hii ni lazima tuendane na teknolojia, kwamba mabadiliko yanayokuja ni makubwa, ni makubwa sana. Katika shughuli zangu niseme kwamba mtandao umekuwa na faida nyingi sana. Imekuwa ni faida kwamba kwanza kunipa taarifa, kunijulisha kwa wakati, tena kwa haraka nini kinachotokea. Kitu ambacho kimetokea ndani ya muda mfupi ni rahisi sasa tunapata kupitia mtandao. Napitia sasa zaidi hata kwenye simu yangu kwamba ni rahisi kuweza kupata kile ambacho kimetokea au kinatokea. Tunaona kwamba hata hotuba mbalimbali hivi sasa za viongozi wa kitaifa, hotuba za Mheshimiwa Rais, hotuba za viongozi wengine mbalimbali, hatuna haja ile ya kusubiri kwamba ngoja ifike saa 2. Tunaona ni kwa namna gani kwamba mtandao umerahisisha. Sasa mimi inanipa manufaa, inanufaisha kuweza kufahamu, kujua kwamba okay, kumbe leo hiki kimetokea. Sasa hivi mtu anapiga tu picha jambo lake, analirusha. Sasa hivi mtu anataka kusalimia, anapiga simu, tena kwa kuweka video, mnaonana, mnazungumza, au unarekodi sauti yako unatuma. Yote haya yamerahisishwa na teknolojia. Kwa hiyo basi unakuta kwamba hata mimi imenirahisishia sana katika utendaji wangu wa kazi. Taarifa tunazipata kwa wakati. Pasingekuwepo na mtandao ni kwamba mambo yangeendelea kuwa magumu kama miaka iliyopita ile ya zamani. Labda tungekuwa ndio hiyo sasa barua, unaandika barua, unaona Au tungekuwa tunategemea zaidi sasa swala la simu, la kupiga simu na nini, ambayo mambo mengi yangeendelea kutupita. Lakini kwa sababu sasa ya kwamba teknolojia imerahisisha mambo haya, na ndio maana unaona kwamba sasa hivi kasi pia ya sasa hivi watu wengi wanahamia kwenye mitandao, wanahamia mitandaoni. Na ukiangalia kwamba sasa hivi ukuaji wa mitandao hii ya kwenye internet, yani internet television, unazidi kuwa mkubwa sana. Lakini wakati mwingine pia wako wachache wanaotumia labda katika kupotosha ukweli. Mtu amesema hivi alafu unatuma maandishi ambayo hayakusemwa hayo, na ili kuaminisha umma kwamba hali iko hivi, kumbe wakati mwingine wala haiko hivyo. Lakini pia kingine ni kwamba kuona namna gani pia kwamba mamlaka zinazohusika zinaweza kuendelea kupambana na wale wachache ambao wanazidi kutumia ndivyo sivyo mtandao, na hususan mamlaka ya mawasiliano nchini ambayo imekuwa ina jukumu kubwa hilo na imekuwa ikifanya kazi yake. Na katika miaka hivi karibuni kujaribu kuangalia, huu ni ukweli dhahiri uliopo kwamba TCRA wamekuwa wakifanya kazi yao ipasavyo. Tumesikia watu wakikamatwa kwa kuweka maudhui mtandaoni, watu wameanzisha hizi internet television na wakiwa hawana leseni ya kuanzisha. Kwa hiyo tunaona kwamba ni namna gani mamlaka zetu pia zinavyofanya katika kusaidia hili ili kutotoka nje ya reli. Tutumie vyombo hivi vya mtandao kwa matumizi sahihi.
Kiukweli mimi naweza kusema ni kijana wa Kitanzania ambaye nimepiga maendeleo makubwa kupitia mtandao, kwa sababu licha kuwa ni mwanahabari, lakini shughuli zangu zote nategemea mtandao. Sisi huwa tunafanya story mbalimbali, tunaenda vijijini, tunafanya story na baadaye kutumia mitandao kwa ajili ya kuionyesha jamii. Kwa hiyo shughuli zetu zote za kuisaidia jamii tunategemea mtandao, na tunafanya mambo makubwa, tunawasiliana na dunia kwa sababu kazi zetu zinaonekana dunia nzima na zinaonekana kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mafanikio makubwa ambao sisi tunayapiga ni kupitia mtandao. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimenipa heshima kubwa kupitia mtandao ni 2012 nimefanya story katika kijiji cha Matemwe, a story ambayo Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein aliiona kupitia mtandao. Dr. Shein akatoka Ikulu akaja kijijini akatembea kwa miguu. Kilichomtoa Ikulu ni mtandao, ameona kupitia mtandao.
Lakini pia wiki hii hii pia nimefanya story nyingine kijijini. Nimepokea simu ya makamo wa pili wa rais Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, na akanambia nimeona kupitia mtandao huko kijijini huko nimeona mambo makubwa, na akaahidi atakwenda kutembea kule kijijini. Kwa hiyo ni fahari kwangu mimi kuona kuwa nautumia mtandao mpaka viongozi wakubwa wa taifa letu na wao wanaona matunda ya mtandao. Hivyo basi niwaambie vijana wenzangu, Watanzania wenzangu, tuitumieni mitandao vizuri. Tuna uwezo mkubwa wa kuisaidia jamii kupitia mitandao.
Serikali ilipotangaza kwamba tunatakiwa tusajili redio zetu ama chochote kile kinachohusika na kutoa maudhui katika mtandao, nilifanya hivyo, nikasajili redio yangu Radio 7 ambayo tunafanya matangazo, tunatoa maudhui ya aina zote, lakini tunakutanisha vijana, tunasaidia katika namna moja au nyingine kutoa elimu, kufikisha elimu, habari kwa aina zote. Lakini kwa upande wa pili, mimi pia ni mjasiriamali, natengeneza bidhaa za ngozi na nywele ambazo duka langu kubwa nalotumia mimi ni mtandaoni. Instagram yangu ndo soko langu kubwa, nakutana na wateja wangu kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania. Kama mnavyojua kwamba sasa hivi vijana wengi, kina mama, kina baba, at least katika familia ya watu 10, watu 6 wana smartphone, simu ambayo inaruhusu kuweza kupatikana kwa hiyo mitandao. Lakini ni sehemu kubwa ambayo sasa hivi mawasiliano yote yako kwenye kiganja. Kwa hiyo hata sisi ambao ni wajasiriamali wadogo tunawapelekea bidhaa na vile wanavyovitaka kwenye viganja vyao. Kwa mimi Instagram imekuwa ni sehemu kubwa sana, ama mtandao wa kijamii kwa ujumla umekuwa ni sehemu kubwa sana ambayo inanisaidia mimi kuweza kuendesha maisha yangu ya kila siku. Lakini mimi pia kama kijana ambaye nimekuwa nikishiriki katika kampeni mbalimbali za kuhamasisha vitu chanya, maendeleo ya afya, maendeleo ya vijana, kampeni za aina mbalimbali ambazo zinawagusa jamii kwa namna moja au nyingine, wanawake, vijana. Nimekuwa nikitumia mtandao wa kijamii kuwafikishia habari, kuwaelimisha, kuwahabarisha, lakini pia kuwatoa katika kuwapa taarifa. Sasa hivi wanasema dunia imekuwa kiganjani, dunia imekuwa ndogo. Kinachotokea China dakika moja kimeshajulikana dunia nzima, kinachotokea Tanzania dakika moja kimeshafahamika. Kama umeona leo Tanzania, Mheshimiwa Rais ameitangaza kuwa imeingia katika uchumi wa kati. Ni kitendo cha dakika moja, dunia nzima, kila Mtanzania anashangilia, anafurahia. Kwa ni jinsi gani ambavyo unaona kwamba mitandao ya kijamii imefanya maisha yamekuwa marahisi, taarifa inasambaa katika hali ya kufumba na kufumbua macho. Ni washauri vijana wenzangu ama watumiaji wengine wa mtandao wa kijamii, tumia mtandao wa kijamii ama tumia simu yako ambayo una akaunti yoyote ile ya mtandao wa kijamii, iwe ni Instagram, iwe ni Facebook, iwe ni Twitter, kwa manufaa. Kama unaitumia kwa ajili ya kuhabarika, basi habarika na fuata vile vyanzo vya habari ambavyo ni vya uhakika. Lakini kama unaitumia kwa ajili ya kufanya biashara, fanya biashara kwa uhakika. Kama unaitumia kwa ajili ya kusoma habari, soma habari, lakini pia kuwa mchujaji, usipokee kila ambacho unakipata.
Mtandao kwangu umekuwa mchango mkubwa sana. Kwanza ni sehemu ambayo mimi nimejifunza vitu vingi, kwa sababu ni sehemu ambapo nimekutana na marafiki, nimekutana na baadhi ya wateja. Kwa katika kutumia mtandao wa kijamii nimeweza kujifunza vitu vingi. Na bahati nzuri kampuni yangu ya Concept tunajihusisha na masuala ya mitandao. Sisi ni wasaidizi wa baadhi ya makampuni na taasisi mbalimbali katika kusaidia kufanya kazi zao za mitandao. Kwanza kujitangaza biashara na vile vile kutangaza katika kazi zao mbalimbali ambazo wanazifanya. Kwa hiyo kupitia mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu kubwa ya kukutana kwanza na marafiki, lakini kukutana na wateja, lakini kujifunza. Na pia kwangu imekuwa nafasi nzuri ya kuweza kujitangaza kwa sababu imekuwa ni gharama ndogo sana tofauti na jinsi ambavyo umeweza kutumia platform nyingine kama radio na television. Kwa kutumia gharama ndogo sisi tumeweza kujitangaza biashara na huduma ambazo tunazitoa katika nafasi kubwa katika gharama ndogo sana. Lakini pia imeweza kunikutanisha na watu ambao wameweza kufanya kazi na mimi kwa sababu nafasi zangu au kazi nyingi ambazo nikifanya portfolio yetu tulikuwa tunaweka katika mitandao ya kijamii. Kwa upande wetu sisi kama agency ambao tunahusika na ushauri wa masuala ya mitandao ya kijamii, upande wa masoko na mahusiano kwa umma, na imekuwa nafasi nzuri sana kwa sababu kipindi wakati mitandao inakuja ni nafasi ambao watu wengi hata watumizi wa kawaida wanaweza kufanya biashara zao katika ukubwa. Mtu anaweza kana hana duka lakini ana bidhaa akaweza kaiuza kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo inakuwa kama ni duka lake ambalo ni virtual. Na mwisho wa siku inasaidia vile vile hata watu ambao wana nafasi zao au vipaji mbalimbali kuweza kutangaza vipaji vyao. Kuna baadhi ya watu ambao nimeona ni wasanii wa kawaida kutumia mitandao ya kijamii wameweza kutangaza kazi zao. Comedian wengi wameweza kuwa ni maarufu kwa sababu ya kutumia zile mitandao kushare baadhi ya vitu wanavyofanya. Bila mtandao shughuli zangu zingekuwa kidogo zisingekuwa katika ukubwa ambao ninao kwa sasa, kwa Sababu mtandao umeniwezesha kwanza kuweza kufanya kazi katika upande mkubwa zaidi na kuwafikia watu wengi zaidi ambavyo kama ningeweza kutangaza labda katika redio ambayo inafikia labda Tanzania nzima, lakini kwa kupitia mtandao naweza kuwafikia watu dunia nzima, mradi kwamba wameweza kufuatilia mitandao yangu ambayo naitumia kutangaza. Lakini vile vile gharama ambazo tunazitumia, ukiangalia gharama kutokana na jinsi ambavyo tunafanya kazi, gharama kupitia mtandao wa kijamii ni ndogo zaidi, na unaweza kaona matokeo yake kwa wakati muda mfupi zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kungekuwa na kasi ndogo ya maendeleo yangu au mafanikio yangu katika biashara ambayo naifanya. Lakini ukiangalia kupitia mtandao wa kijamii, kwanza napata matokeo kwa wakati muda mfupi, lakini vile vile kupata feedback ile inarahisisha mimi kuweza kurekebisha huduma au jambo ambalo nalifanya. Kitu cha msingi ambacho nawashauri watu wote wa mitandao ya kijamii, kwanza waweze kujifunza jinsi gani ambavyo wanaweza kutumia mitandao ya kijamii. Kitu kikubwa ambacho watu wengi tunaingia katika hii mitandao ya kijamii bila kujua kwamba kitu gani ambacho kitakufaidisha, ni kwamba tunaingia kwa mkumbo kwamba mimi nimefungua leo TikTok na mimi na mwenzake kesho atafungua mtandao, bila kujua ule mtandao jinsi gani ambavyo unafanya kazi, ni kwa matumizi gani. Kwa lazima tujue madhumuni ya mtandao.
Mpenzi mtazamaji, kipindi chetu tena ndio kinafikia tamati hivyo, manake muda unakwenda haraka haraka na mambo ni mazuri mazuri. Watu wametueleza faida wanazozipata kwenye mtandao, ili mradi mtandao ukitumika ipasavyo, ziko faida zake. Watu wanafanya mambo mengi kwenye mitandao, na vijana wengi wa Kitanzania mnalifahamu hili, wanangu, mnajua kuna faida nyingi kuliko hasara. Lakini basi hebu jiulize basi wewe mwenyewe kijana Mtanzania unayenitazama hivi leo, kwa nini na wewe usijitahidi ukapata faida hizo, keki hiyo ukaionja sasa hivi? Dunia nzima imeendelea kutokana na mitandao. Tunajua habari mpaka za Waeskimo, tunajua habari leo mpaka za Wabarbegi, kuanzia nchini kwetu mpaka mabara mengine, bara letu la Afrika, nchi mbalimbali na mabara yote, Asia, Marekani, Marekani Kusini, kote tunasikia, tunafahamu habari zao kutokana na mtandao. Na watu wanajumuika, hasa vijana wanajumuika sana na vijana wenzao sehemu nyingine duniani, kujua kama wenzetu wanafanya nini, na wanaiga vile vile na wanafanikiwa. Kwa nini wewe bado ushikilie kuweza kuposti kwenye mitandao maudhui ambayo hayafai, maudhui ambayo hayaendeani hata na mila na desturi za babako na mamako? Vijana wenzenu wanafanya mambo ya maana. Mathalani huyu kijana wa Zanzibar anaibua matatizo kwenye jamii, anaweza kuposti online, watu wanaona. Hata ameweza kutoa story ambayo ilimvutia mpaka rais mwenyewe wa Zanzibar akaweza kuonana na kijana huyu. Mambo mengi vijana mnaweza kufanya. Nakumbuka tena miezi michache iliyopita, yuko binti ambaye anafanya kazi TBC, aliibua wale jamaa ambao wanafua umeme huko Njombe. Ikawa tukio hilo mpaka waliitwa Ikulu wale na waliweza kupata fedha. Tunaona maendeleo, tunaona matatizo ya watu, tunaona vile vile mambo mazuri ya watu wanaweza kufanya kwenye jamii kutokana na mitandao hii hii. Kijana, hivi wewe kweli katika jamii yako hakuna mambo ambayo unaweza ukayaibua vile vile ambayo yanaweza akawasaidia wengine, ama hata ukaweza wewe kufanya mambo ya maana kwa kupitia mitandao? Hebu bwana, acha mambo ya ovyo ovyo. Wakati wa mambo ya ovyo ovyo umepita. Hii karne nyingine, awamu ya 5 hii rafiki yangu, awamu ya 5, hapa kazi tu. Chapa kazi basi kwenye mitandao hiyo uweze kufaidika na wewe. Laini yako ya simu inayokufanya wewe unaweza kuwasiliana na dunia nzima. Je, umeshaisajili? Maana kama hujaisajili, wallahi nakwambia utafungiwa. Pata kitambulisho chako cha NIDA, nenda kasajili laini yako kwa kutumia alama za vidole, umiliki hiyo simu yako kihalali. Na hapo hapo laborare storare, kazi ni sala na sala ni kazi. Mpaka wiki ijayo, ni mimi wako Mama Terry.